Sarafina, mambo vipi?
Yeah, poa kabisa.
Hongera sana. Kwanza wewe ni kati ya mastaa ambao mnazingatia zaidi muonekano.
Asante, ni muhimu ndugu yangu.
Okay. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo pengine kwenye management, kwenye nini kujipresent mnavizingatia kwa asilimia kubwa kabla ya kufanya chochote.
Yeah, definitely. Kwa sababu kabla watu wengine kabla hata hawajasikia sauti yako au hawajajua Sarafina ni nani, wanataka kuuliza kwanza, huyu Sarafina kwanza yukoje? Kwa hiyo mtu mwingine unaweza kumvutia kwa kuona kwanza. Ah, okay, afu akisikia muziki wako zaidi anavutiwa. Lakini kwa watu wengi wanapenda kujudge kwa ile first impression. So you want to make a nice impression. Yeah.
Na tukupe hongera kwa unachokifanya. Yaani kiukweli walio wengi ambao wanabahatika kuona kazi zako, comment zao zinakuwa ni positive most of the time. Na siamini kwamba ni kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, yaani naamini ni kwa sababu unafanya kitu kizuri. Umefanya kazi nyingi hapa nyuma, sasa hivi tunaiona Upo Nyonyo, na ni kati ya kazi ambazo zimepata mapokezi mazuri. Naona ndio maana ukatoa video haraka, sijui nini ambacho kimefanya ufanye hivyo. Video imetoka haraka sana.
Ah, haraka unamaanisha nini? Maana kuna songs ambazo nime release before, nilikuwa natoa video na audio at the same time. Kwa hiyo this time ndo kwanza imejipa kidogo nafasi siku chache. So mi nafikiri ni vizuri kuwa na vitu vyote, watu wanapenda kuona. Kwa hiyo hata wakisikia wanataka uwakamilishie kwa kuona. Kwa hiyo mi nafikiri nimewakamilishia leo. Mpaka na show juu nimewapa.
Okay. Sawa. Kabla tujafika kwenye event ya uzinduzi rasmi wa video ya Upo Nyonyo. Video imefanyika Afrika Kusini na tunaamini safari ya Afrika Kusini haiwezi kuwa ni safari ya kwenda kufanya video moja. Yaani siamini hivyo. Unaweza kunifanya niamini ama kuna kilichofanyika zaidi ya kilichoonekana kwenye video?
Sawa, uko sawa. Haikushutiwa video moja tu na wala sio nyimbo moja tu imefanyika kule. Kuna vitu kibao, collaborations kibao, kuna videos kibao ambazo tuko nazo kapuni. So consistency. Yani tulikuwa kimya kwa kama miezi miwili kama ulifuatilia since the last time tumeachia number 1. So mwendelezo ndo huu na ndo tumeanza na hatupoi wala hatuboi. Yeah.
Sawa, safari ya South Africa ilikuwa ni ya kikazi moja kwa moja, lakini kwa maana ya production ya kazi tofauti tofauti. Lakini safari ya Dubai ilikuwa ni ya kikazi kwa maana ya kwenda kutoa burudani na kushiriki kuwakilisha taifa la Tanzania kwa namna ya sanaa. Kule pia nako ilifanyika video.
Hapana, kule tulikuwa very tight. Kwa sababu mama pia, Mama Samia Suluhu mheshimiwa, alikuwepo kule kwa ajili ya kutangaza taifa letu. Kwa hiyo tulikuwa tunamsupport. Kwa hiyo ratiba ilikuwa tight kidogo. Kwa hiyo hatukuweza kufanya videos. Yeah.
Na tusipepese macho. Upo Nyonyo ni bonge moja la video. Na taarifa ambazo zimethibitika ni kwamba umejidesign mwenyewe. Sijaelewa kwa nini unabana sana watu wasiingize mikono kwenye muonekano wako.
Hapana, nimesema kuna ambavyo nimejivalisha mwenyewe na nimeshirikiana pia na stylist ambaye vile vile amenivalisha leo, Raquel stylist. So mara nyingi waga ananivalisha yeye na mara nyingi vile vile natumia stylist, depends na event ambayo ninafanya. Leon vile vile ananivalishaga, ana style ya peke yake. Hata ukiangalia photos nyingi ambazo zimetaradadi pale kwenye event nyingi amenivalisha Leon. Kwa hiyo napenda kushirikiana vile vile na stylist tofauti tofauti ili kupata kitu ambacho nakihitaji. Yeah.
Mara nyingi sana ni vizuri ukawa tofauti na wenzako ili kama mko wengi wewe uweze kuonekana kwa haraka zaidi. Namna ambavyo umeingia kwenye tukio la uzinduzi wa video ya wimbo wako, umeingia na usafiri wa tofauti. Sikuwahi kufikiria guta litumike kama sehemu ya ingilio kwenye tukio. Nani alifanya hilo wazo la wewe uingie na guta kwenye tukio la uzinduzi wa video yako?
Wazo kwa kweli hata mimi nilikuwa na mshangao kama wewe. Ili wazo limetoka kwa timu yangu kwa kweli. Producer, manager na watu wote ambao wanafanya kazi kwenye timu. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei kwa kweli. Mpaka nimefika hapa nashangaa. Hilo guta kwanza liko wapi? Nikaliona ndo lakini wametumia creativity ya hali ya juu sana kuweza kuhakikisha kwamba Upo Nyonyo inaakisi. Hata kama nimevaa kama Beyonce, guta linahusika, Upo Nyonyo.
Hiyo title ya Upo Nyonyo moja kwa moja kwa Watanzania walio wengi wanaweza kudhani ni Uswahilini ama ni misemo ya Kiswahili, sio ushuani kama ambavyo unaonekana.
Ukuona kama itakuwa changamoto pengine kuwafikia wale ambao upo nyonyo ni neno geni kwenye masikio yao, hasa watu wa ushuani zaidi?
Tuna balance. Mimi na wahitaji wote. Kwa hiyo kama ukifuatilia kuna wale ambao wa ushuani zaidi watapata ngoma zao za kiushua, na wengine watapata kama hizi wamerudiana, sitaki tena, upo nyonyo. Kwa mimi sipendi kujilimit, sipendi kujiweka kwenye box. So napenda kufanya vitu tofauti tofauti ili niweze kupata audience kubwa zaidi, watu waweze kurelate na mimi zaidi. Ndio maana nimekupa hiyo mixer, Guta na Beyonce.
Okay.
Yeah.
Safi. Sasa hivi watu wameanza kuiondoa perception kwamba this is next VANESSA Mdee. Wanakuona this is future ya Bongo Flava kwa wale ambao ni waimbaji wa kike, kwa sababu ya umefanya test tofauti tofauti. Huko tunaweza kukupa sifa. Sasa hivi haujaamua kukaa na aina fulani ya muziki, unafanya kila muziki ambao unakuijia katika wazo. Ni utaratibu ambao ni wa wewe ama ni management ama ni inategemea na namna ambavyo umeapproach studio?
Strategy tu na vibe, lakini sana sana tunapenda kwenda na strategy. Kwa hiyo kama this time tunataka kubalance. This time nakuta labda tumeimba ushua sana. We need to go kidogo Uswahilini, vimaneno neno fulani hivi tashtiti ya kuwafikia watu tofauti tofauti. So sisi kama sisi tuna uwezo mkubwa, hatuwezi kujiweka kwenye box. Hiyo ndo kauli mbiu yetu. Tunafanya vitu tofauti tofauti ili kuweza kufikia audience kubwa zaidi. Yep. Ya, na hilo swala ambalo watu wanasema sasa hivi umeanza hiyo notion ya Sarafina is the next VANESSA Mdee, watu wameanza kuipangusa kidogo kidogo na kujua kwamba Sarafina ni Sarafina. That's good. Kwa sababu VANESSA ni VANESSA, Sarafina ni Sarafina. Na pay attention kwa sababu Sarafina has a lot more to offer. Yeah.
Sawa bana, ni kila ambacho sisi tuna enjoy kuona confidence, kuona lengo ni kuikuza sanaa ya Tanzania, lengo ni kujisukuma ukafikia pengine ndoto zako. Unaweza kukuona kwamba pengine ni msanii ambaye unafanya muziki tu, lakini una ndoto zako. Miongoni mwa vitu ambavyo ni ndoto zako, lakini unataka uvipate kupitia muziki, ni kitu gani?
Vitu vingi tuko mbele. Mimi napenda kufanya biashara kama wazazi wangu siku moja, so sipendi tu kusema nitafanya tu mziki maisha yangu yote, lakini music is my passion na ni kitu ambacho nimekidedicatea muda wangu mwingi sana na energy. Na huko mbeleni ningependa kuwa kama Rihanna hivi, unajua, you do music, una release album, you put your unajiwekea alama katika industry, lakini vile vile you have a side hustle. Yeah, side hustle.
Sawa. Wasanii walikuwa ni wengi kiukweli. Sijajua simu zimeita mara ngapi ndio ufanikiwe kuwapata waliokuja wote, lakini tumeona ni status za wasanii wakubwa wametokea kwenye uzinduzi wa albamu yako Stamina, Maarifa, Nedy Music na wengine wengi. Kuna wadau wengine walikuwa chini chini hawataka kutaka kuonekana. Ni nini ambacho umekifanya? Yaani unaonekana umewini mioyo ya walio wengi hasa watu maarufu kwa haraka sana.
Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru tena kwa mara ya pili na mara ya milioni kwamba nawashukuru sana kwa sababu unajua sio kila mtu ana huo moyo wa kusema aache mambo yake. Watu wana mambo mengi ya kufanya Ijumaa hii. They have a lot of places to be, lakini wamechagua kuja kunisupport. Mimi nawashukuru sana na nawaahidi support yangu vile vile kwa sababu lengo ni kupeleka Tanzania katika international levels. Kwa hiyo tutashikana mikono, tutaenda mbele zaidi, na Mungu awabariki sana sana kwa huo moyo, kwa sababu huo ndo moyo ambao hata wenzetu tunawapeleka katika hizo levels ambazo tunawaona. Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Pamoja sana.
Thank you.
Asante, tumepata kitu. Tunashukuru. Hawapo.